2019 ndipo filamu yetu inapoanzia. Kwenye filamu tunaanza moja kwa moja na mazishi ya bibi mmoja, bibi wa hii familia. Huyu bibi amefariki. Tatizo sio kufariki tu, huyu bibi alikuwa na jini ambaye ni jini wa kurithi wa hii familia, ni jini ambaye amerithiwa kwa kizazi na kizazi. Sasa shida sio huyu jini wa kurithi, huyu jini ndiye alikuwa mlinzi wa hii familia kwa miaka mingi sana, lakini pia amebeba laana kubwa sana. Huyu bibi aliyefariki mtoto wake ndo huyu mwanamama anaitwa Lang. Yeye ndiye aliyesalia hapa na yeye ndiye aliyelengwa na huyo jini ili kumbeba na kumwingia katika mwili wake. Sasa huyu mwanamama ana binti mmoja anaitwa Lini. Akiwa anafikiria sana kuhusiana na majukumu ya kumbeba yule jini, yule binti yake akawa amefika hapo, akaanza kumsihi mama yake kwamba ikiwezekana waondoke pamoja waende kuishi naye mjini huko, asiwe amebaki hapa kijijini akabaki mpweke. Lakini mwanamama huyu akawa amegoma kabisa, kwa sababu hakutaka kabisa kutoka kwenye hichi kijiji. Mama yake Lini alipokuwa na swali akaanza kusumbuliwa na yule jini. Mara jini kafungua mlango, mara anatembea tembea huko nyuma, imradi tu kumkosesha amani katika swala yake. Baada ya kumaliza kusali akasikia kama kuna mtu yuko ndani hapo, akaenda kuangalia akakuta dirisha liko wazi, akalifunga. Mlango uko umefunguka, akaenda kuufunga, kisha akamuona kama marehemu mama yake, na mlango uko umefunguka tena. Baada ya kuufunga, nyuma yake akamuona marehemu mama yake akiwa hapo. Baada ya tukio hili, filamu inaenda moja kwa moja mpaka mwaka 2024 ambapo tunamfahamu binti wa mwana mama Lang ambaye ni Rini mwenyewe. Huyu ni mwanasheria maarufu sana na anategemewa kinoma sana hapa mjini. Watu wengi wamekuwa wakimtumia yeye na kushinda kesi zao. Sasa baada ya kurudi kwenye gari lake akakuta kuna ua, na sio mara ya kwanza kukuta ua kama hili. Mara nyingi sana amekuwa akipokea maua kutoka kwa watu ambao hawajui ni kina nani ama hamjui ni nani ambaye anamwekea ua hili. Akawa amelichukua na akawa ameondoka nalo. Sasa huyu binti licha ya urembo wake anaishi peke yake kabisa kwenye apartment moja hivi, lakini maisha yake sio ya amani sana, kwa sababu yule jini wa familia amekuwa akimwandama mpaka huyu binti. Binti hapumziki kwa amani kabisa. Mara TV inawaka yenyewe, binti akaenda kuzima kwa hofu, yani muda wote humu ndani ni hofu tu. Lini akaamua kurudi nyumbani kwa mama yake kwenda kumtembelea kijijini huko. Akiwa njiani, mara akaona kama kuna mtu katikati ya barabara. Baada ya kushuka kwenda kutazama vizuri, hakuna mtu eneo hilo. Alivyorudi ndani ya gari, kuwasha gari, washa gari, gari haikuwaka. Ikabidi kumpigia fundi ili aje kwa ajili ya kumrekebishia gari. Fundi baada ya kufika hapo kama kawaida, akafanya kazi yake kama kawaida, akatazama kila kitu kama kiko sawa. Mara jamaa akawa ameingiwa na uoga wa kutosha, kwa sababu alisikia kama kuna kitu nyuma yake. Binti anamtazama tu fundi, fundi kaingiwa na nini? Fundi kutazama pembeni akaona lile jini liko hapa limeruka juu. We, saa ngapi fundi asikimbie na kuondoka eneo hilo? Baadaye Lini akiwa ndani ya gari, alivyowasha gari, gari likawaka. Hivyo akaendelea na safari yake. Akiwa njiani akakutana na rafiki yake anaitwa Hafiz. Baada ya kusalimiana, binti akamwambia kwamba nimekuja kumwona mama yangu. Hafiz akawa ameshtuka sana, lakini akamwambia kwamba sawa, kuwa makini tu. Sasa tangu mama yake Lini kuonana na lile jini la familia siku ya mazishi ya mama yake, akili yake haikuwa sawa, yani akili yake ilicheza, na kwa sasa analazimika kulelewa katika kituo cha kulelea wazee. Anasema mara nyingi anaona mwanamke mwenye nywele ndefu anamsogelea kisha akapagawa kabisa. Sasa Lini akaingiwa na wasiwasi sana, akaanza kuhisi pengine mama yake ugonjwa huu unaomsumbua sio ugonjwa wa kawaida, yawezekana kuna nguvu za kichawi ama ushirikina ambao zinapelekea hali ya mama yake kuwa taabani. Akaanza kuwaza pengine amchukue mama yake hapa aende kutafuta mtu mwenye ujuzi wa mambo hayo ya kiroho. Usiku Lini akiwa amelala na mama yake, yule kiumbe akawa ameonekana hapo. Baada ya radi kupiga, Lini akawa ameshtuka, mama yake hayupo hapo. Akamkuta nje akifuata kivuli ambacho hakionekani. Mama yake anadai kwamba nataka kuambatana na yule mwanamke, yule mwanamke amekuja hapa kunifuata, nataka niende naye. Sasa wakati Lini anapambana na mama yake, Dr. Azim akawa amefika hapo, ikabidi kumsaidia kumrudisha huyu mwanamama ndani. Baada ya muda wa kuzungumza na Lini, Dr. akawa amemwambia Lini kwamba kwa mujibu wa uchunguzi, mama yako anasumbuliwa na ugonjwa wa akili na ugonjwa huo unaambatana na matatizo ya moyo. Ndivyo vitu ambavyo vinamsumbua mara nyingi, kuanza kuona kama kuna vitu ambavyo anaviona lakini sio kweli. Lini hakulipokea kabisa hili jambo la kisayansi, akamwambia kwamba kuna kitu kinachomsumbua mama yangu, ni kitu cha kishirikina, kuna nguvu za ajabu zinahusika, hali ya kitabibu haiwezi kumsaidia mama yangu. Hivyo binti akalazimika kumchukua mama yake ili kwenda kumsaidia kwa njia nyingine, lakini akiwa kwenye korido akaona kuna kivuli cha mwanamke chenye nywele ndefu sana na macho mekundu. Lini akajaribu kukifuata kiumbe hicho mpaka upande wa juu gorofani, lakini baada ya kufika huko akakuta kuna wagonjwa tu wa kawaida wako eneo hilo. Akashindwa kuelewa yeye ndo mgonjwa ama wagonjwa ndo yeye. Alivyogeuka kuna nesi moja Mary alikuwa hapa, ikabidi kumuuliza alichokuwa amekiona, lakini nesi huyo akasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Daktari Azim wakati anatoka, Lini akamfuata moja kwa moja ili kwenda kumwomba ruhusa amtoe mama yake kutoka kwenye hichi kituo. Hata hivyo daktari akakataa kabisa, akamwambia kwamba hauwezi.
Hawezi kumpa ruhusa ya namna kama hiyo. Ni lazima kwanza Rini akiri na akubali kwamba ugonjwa wa mama yake ni ugonjwa wa kitabibu, sio mambo ya kichawi kabisa. Dokta akawa ameondoka hapo. Siku iliyofuata Rini akarudi kwenye nyumba yao ya zamani ambayo kwa sasa imetelekezwa, haitumiki na mtu yoyote. Akaona tena yule kiumbe wa ajabu yuko hapa, akamuuliza wewe ni nani? Yule kiumbe akamfuata binti akawa ameanguka. Binti baada ya kuona yule kiumbe bado anamsogelea, akanyanyuka ili kukimbia nje, akawa amekutana na Hafizi. Rini akamuomba msaada ili Hafizi amsaidie kwenda kumtoa mama yake kwenye kile kituo cha wazee. Hafizi akamwambia kwamba hata kama nitafanya hivyo, yule jini wa familia bado ataendelea kuwatafuta popote mlipo. Baada ya kurudi kwa mama yake, Rini akamfuata na kumshawishi ili waondoke kwa pamoja, lakini mama yake Rini akasema kwamba wewe ulipokuja hapa haujaja mwenyewe, umekuja na rafiki yako. Rini akawa anashangaa, rafiki yangu yupi? Mimi nimekuja mwenyewe. Mwana mama akasema yule pale ana nywele ndefu. Sasa binti haoni kitu chochote, mara akawa amepulizwa hapo. Hii inaonyesha kwamba kuna kiumbe ambaye alikuwa karibu nao, anawasikiliza kwa ukaribu sana. Sasa muda wakati wao wanaendelea kuzungumza mama na mwana, Daktari Azim alikuwa kwa mbali tu anawatazama kila kitu kinachoendelea. Upande wa kijana Hafizi, huyu yeye ni mtoto wa ustazi. Baada ya kuwa miswali pamoja na mzee wake, wakawa wanasoma na kujua kuhusiana na uchawi mmoja unaitwa Santu, uchawi wa kudhuru. Baba yake akawa amemueleza kwamba Santu ni uchawi unaofanywa kwa sababu ya chuki ama kisasi. Mzee anahitaji kijana wake afate njia zake kwa sababu kuna leo na kesho. Kijana akawa amemuomba mzee wake kwamba aende kumsaidia Rini pamoja na mama yake. Mzee hakuwa na shida kabisa kuhusiana na jambo hilo, akawa amemruhusu akafanya hivyo. Turudi kwenye wodi ya wazee sasa. Wakati nesi Mona anamlaza mama yake Rini, akaanza kusikia kuna sauti za ajabu sana eneo hilo, kama kuna kiumbe cha ajabu kinamsogelea. Akaamua kutoka hapo moja kwa moja kwenda kuongea na Daktari Azim, akaenda kumshauri yawezekana mama yake Rini akiondolewa hapa matukio ya ajabu yatapungua, kwa sababu kuna vitu vya ajabu sana amekuwa akivisikia na amekuwa akiviona anapokuwa ameenda kumhudumia mama huyo. Inawezekana ni vyema kumuondoa huyu mama kutoka mahali hapa, lakini dokta akawa amelikataa kabisa hilo jambo, haamini kabisa kwenye hayo mambo ya kishirikina. Kwenye chumba cha mama yake Rini, mara akaamka baada ya kuwa amesikia kuna wimbo wa ajabu sana unaimbwa eneo hili, na hapo nje hali ya hewa ni mbaya, kuna radi za kutosha. Mama Rini anaona tena yule mwanamke wa ajabu anaimba na anacheza. Wakati huo upande wa Rini, yeye akawa amejikuta katika ulimwengu mwingine, anaona kabisa kama kuna mtu ambaye anafanana na yeye mwenyewe, anamcheka. Binti akawa ameshtuka kutoka ndotoni, akaanza kusikia sauti za ajabu zinatoka kwenye kabati, kama kuna mtu hivi anataka kufungua. Akaenda kufungua, kuna mipira midogo ikiwa imedondoka hapo. Sasa binti akaamua kwenda kuichungulia chini ya uvungu, kwenda kuichukua hiyo mipira. Baada ya kunyanyua kichwa, akakiona kile kiumbe cha ajabu, kisha kikiwa kimetoweka. Siku iliyofuata mama yake Rini akaanza kubadilika kabisa tabia, akaanza kuonesha kama mtu fulani hivi kapagawa zaidi na mapepo. Anawatazama wauguzi kwa macho ya ajabu kiasi kwamba hata wauguzi wenyewe wakaanza kushangaa, na ana muda mrefu hajala kitu chochote. Rini akawa amemuita Hafizi ili aje kwenye kituo hiki amuombee mama yake, amfanyie rukia. Yule mwanamama akaanza kulalamika, wewe ni nani? Yani anamaanisha Hafizi. Hafizi baada ya kufika hapo moja kwa moja akaanza kupiga dua, kapiga dua ya kutosha. Dokta akiwa anawatazama tu kinachoendelea hapa, mara pepo akaanza kusoma maneno ya dua ambayo alikuwa anasoma Hafizi, na akamwambia kwamba usinisumbue wewe, usinisumbue, usisumbue familia yangu. Vitu vikajipa mara moja, watu wakawa wamesikia kelele upande wa juu. Nesi mmoja akawa ametoka hapo kwenda kuangalia, akakuta wagonjwa wote wamepagawa, wamejifunika mashuka. Hafizi akiendelea kusoma dua kwa nguvu zaidi, mama akapiga kelele, kisha akawa amepoteza fahamu, na wale wagonjwa upande wa juu wote wakawa wameanguka chini. Baada ya hapo, Hafizi akampa Rini maji ya dua ili awe anampatia mama yake, kisha akawa amemuuliza dokta anayemhudumia mama yako ni Azimu, ndio dokta eneo hili? Binti baada ya kusikia ameulizwa swali hili akulijibu moja kwa moja. Mshikaji ikabidi kuiacha hiyo hoja, akapendekeza kwamba mahali hapa hakuna huduma ya kumponya mama yako moja kwa moja. Akamshauri nini kwamba kwenye hili anatakiwa kupambana na hili tatizo na sio kulikimbia kabisa. Sasa kwenye hiki kituo maajabu yakazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Muuguzi mmoja akamwona mama yake Rini yuko mahali anaongea na anacheka peke yake, anapigapiga makofi na anagonga kabisa vibao, yani kama kuna mtu yuko mbele hapa, lakini huyu muuguzi anamuona mama yake Rini yuko peke yake. Sasa baada ya kumuita huyu mama akawa amegeuka kwa hasira. Upande wa wauguzi wengine, yani Mona pamoja na Mel, wao walikuwa bafuni na wao wanaongelea mambo ya ajabu ambayo yanatokea baada ya kuwa wamemhudumia mama yake Rini. Baada ya muda Mona akawa ametoka hapo, Mel akawa amebaki peke yake. Muda wa kutoka yeye, mlango ukawa umejifunga. Ghafla akajikuta amehamia katika ulimwengu mwingine. Akamuona yule mwanamke wa ajabu mwenye nywele ndefu mweusi. Binti akawa ameingiwa na hofu, anajaribu kutoka hapo lakini inashindikana. Yule kiumbe akawa amemsogelea kabisa. Binti kwa uoga kwenye kupiga nduru akawa amejikuta yuko peke yake hapo, na hali imerudi kuwa kawaida. Ikabidi kujikausha isije kuonekana kama na yeye ni mgonjwa wa akili. Usiku ulipozidi, Rini akamchukua mama yake na kumtoa kwenye hichi kituo. Dokta akawa amefika hapo kwenda kumzuia, akamwambia kwamba dokta, hauna haki ya kunizuia mimi nisimchukue mama yangu kutoka kwenye hichi kituo. Sasa wakati wao wanarumbana, mgonjwa akawa ameingia kwenye gari yeye mwenyewe, na wakiwa hapo wanaendelea kuzungumza, kile kiti kilikuwa kimeshuka chenyewe. Binti hakujali sana kuhusiana na kiti, akawa ameingia kwenye gari na akawa ameondoka na mama yake. Wakiwa njiani, mama yake akaonekana kama anataka kutapika. Lini ikabidi kusimamisha gari, akamtoa mama yake nje. Sasa akiwa huko anamwangalia mama yake na kumpoza kidogo, anakuja kugeuza macho yake ndani ya gari, anamuona mama yake tena yuko ndani ya gari na anampungia mkono. Binti anakuja kugeuka, hakuna kitu chochote eneo hilo. Binti akarudi ndani ya gari na kuendelea na safari yake. Baada ya kufika sehemu alipokuwa anaenda, wakafarijiana tu, kisha wakawa wamelala. Baada ya usingizi, binti akajikuta tena katika ulimwengu mwingine. Mlango ukafunguka wenyewe, mara akamuona yule kiumbe wa ajabu yuko hapo. Binti akashtuka tena kutoka ndotoni, bado hajajua haya mambo yote yanatokana na nini. Muuguzi Mona akawa amefika hapo na kumwambia kwamba mama yako ametoweka. Lini moja kwa moja akakimbia kwenda kwa Hafizi kwenda kuomba msaada. Wakaanza kumtafuta mama yake Lini, wakamtafuta sana, wakamkuta pembezoni mwa msitu, yuko tayari amepagawa kabisa na jini, amemmiliki moja kwa moja. Hafizi akaanza kusoma dua. Kijana ni kama baba yake tu, hapoi kabisa kwenye dua. Jini huyo akasema kwamba nina mkataba wa damu na familia ya Lini, na amekuwa akiishi, yani huyu jini amekuwa akiishi na hii familia na kuilinda zaidi ya miaka 700. Ni jambo la kiukoo kabla hata Lini kuwa amezaliwa. Hafizi akawa amepinga kabisa hilo jambo, akasema kwamba jini haruhusiwi kuungana na mwanadamu kamwe. Pepo kusikia hivyo akacheka, akasema kwamba bwana mdogo, angalia mdomo wako, miaka yote nilioishi na hii familia sijawahi kupuuzwa kamwe. Mimi siwapendi binadamu kwa sababu binadamu ni wadhaifu, mnafaa kufa. Hafizi akasema kwamba unafaa kuondoka na kuuacha huo mwili, la sivyo nitakuangamiza. Yule pepo akawa ametoweka, mara anatokea nyuma yao kisha anatoweka. Hafizi baada ya kuona sasa haya mambo yasiwe mengi, akapiga dua na akawa amemnasa kwa dua huyo pepo. Dua ikapigwa nzito eneo hili. Sasa wakati dua inaendelea, Dr. Azim pamoja na Mona wakawa wamefika hapo. Kitu cha kushangaza ni kwamba Dr. akawa ametoa kuna kitu mfukoni mwake. Ni mdoli wa santeti, ni mdoli mara nyingi unatumika kwenye ibada za kichawi. Mona hakuliona hili jambo. Dr. inaonekana sio mtu mzuri kabisa. Muda huo huo Lini akawa amepagawa na mapepo. Hafizi akawa amepambana sana na Mona, ikabidi kumsaidia Hafizi. Baada ya muda, jini aliyokuwa amemwingia binti Lini akawa amemwachia. Lakini sasa jini aliyekuwa ndani ya mwili wa mama yake Lini ilikuwa ni ngoma ngumu sana. Jini katia mgomo, lakini baada ya dua ndefu sana ya muda mrefu, jini katoka, akatoka kabisa na roho ya huyu mwanamama. Yaani mama yake Lini akawa amefariki hapo hapo na kumwacha binti yake katika huzuni kubwa. Baada ya kuwa amempumzisha mwanamama huyo, baada ya siku chache Lini tena akawa anatoka mjini anaenda kwenye nyumba ustazi kwa ajili ya kufanya dua ya kumbukumbu ya mama yake. Akawa ameshambuliwa na yule mwanamke mwenye nywele ndefu, akamuona yuko bize kucheza ngoma, kisha akawa amemwingia Lini mara moja. Wakati huo huo upande wa Dr. Azim anaonekana akiwa anafanya ibada za kishirikina kwa jini mmoja anaitwa Suruli. Ikathibitisha kwamba yeye ndiye alikuwa nyuma haya mambo yote, yeye ndiye alituma jini kwa ajili ya kumtesa Lini. Kwa nini hasa? Ni kwa sababu hapo zamani Azim alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lini na walitengana. Sasa baada ya kuwa ametengana, Azim aliingiwa na chuki. Kwa sababu ya kisasi aliamua kujifunza uchawi kwa kina ili kumtesa Lini kwa makusudi. Sasa kama unakumbuka vizuri, Hafizi aliwahi kumuuliza Lini kwamba dokta anayemhudumia mama yako anaitwa Azim, lakini binti alikwepa. Ni kwa sababu alijua Hafizi pengine anaenda kukumbushia mambo yao ya zamani. Sasa Azim baada ya kuwa amejifunza uchawi na akawa ametuma laana kwa Lini kwa kupitia yale maua ambayo Lini alikuwa akiyapata bila kujua maua hayo yametoka kwa nani. Na pia dokta hakuishia hapo tu, aliamua kutumia nguvu zake za kichawi na kumloga mama yake Lini kwa kupitia vinywaji ambavyo alikuwa akinywa kwenye kituo cha kulelea wazee. Upande wa Hafizi, baada ya kutambua kilichompata mwanadada Lini alipokuwa njiani kuja kwenye nyumba yao kwa ajili ya kufanya dua. Sasa alipokuwa anamueleza baba yake kuhusiana na hilo jambo, kwa mbali akaona kama kuna mtu kajificha. Kijana akawa ametoka hapo kwenda kuangalia ni nani huyo. Baada ya kutazama vizuri, akawa amemuona ni Daktari Azim yuko hapo. Hafizi alikuwa ametambua kabisa huyu dokta sio mtu mzuri, na alikuwa anajua kwamba huyu dokta alikuwa anatumia uchawi. Ikabidi kumuuliza, kwa nini unafanya haya mambo yote? Dokta akasema kwamba ninafanya haya, ni lazima Lini ajifunze kupitia kila alichokifanya huko nyuma, ni lazima ajute, ni lazima nimtese. Hafizi mara moja Akaanza kusoma dua ili kumkabili huyu bwana mkubwa. Sasa wakati dua inaendelea, Mona akawa amefika hapo. Huyu ni muuguzi ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na huyu dokta. Hafizi akawa amemuonya Mona asimtazame huyu bwana mkubwa machoni moja kwa moja. Binti akawa amemtazama, hivyo binti akawa amepagawa hapo hapo. Hafizi akalazimika kukabiliana na wao wote wawili. Mmoja akawa amefanyikiwa kumtoa pepo ndani ya mwili wa Mona. Sasa kwenye purukushani za Azimu, Azimu akawa amechovya mkono wake kwenye pua za huyu bwana mkubwa kwa sababu alikuwa na damu kidogo. Akawa ameitumia damu hiyo kuweka kwenye mdoli wake wa kichawi ili kumnyosha huyu mtoto wa ustazi. Kweli akawa amefanya hivyo, ni kumvunja vunja tu. Kwa bahati nzuri Mona akawa amemshambulia yule dokta na Hafizi akawa amepata nafasi nzuri kidogo ya kupiga dua. Dokta Azimu akawa amechukua damu na kuiweka tena kwenye ule mdoli ili kumuua kabisa Hafizi. Hafizi akawa anajaribu kumzuia asifanye hivyo. Sasa bila kujua kwamba dokta muda wakati anapambana na Azimu, mkono wake pia ulikuwa umechuruzika damu ya kutosha, na muda huu alikuwa anahitaji kumuua kabisa Hafizi, hivyo akawa amemnyonga kwa kutumia kile kimdoli na akawa amejinyonga yeye mwenyewe. Yani hasira yake ikawa imemuondoa yeye mwenyewe uhai. Kijinga kweli huyu jamaa. Baada ya hapo, Hafizi pamoja na baba yake wakaamua kuungana na kwenda kumtafuta Lini kwa sababu wanajua bado binti amepagawa na pepo wa familia. Wakawa wamemuona Lini kasimama yuko kando yao anawaangalia tu. Pepo anasema kwamba nyie watu niacheni, hii familia na watu wote wapo chini yangu. Pepo akawa amewarusha kando kidogo, kisha akawa ametoweka. Hafizi akawa amenyanyuka akakutana na nzito moja, pepo akawa ametoweka tena. Kijana akawa amenyanyuka tena akaanza kupiga dua, piga dua nzito sana, akawa amemkamata Lini kwa juu juu. Baada ya muda mzee wake pia akawa ameongeza nguvu hapo, ilipigwa dua moja nzito imenyooka, Lini akawa ameanguka chini. Hafizi akawa ametangaza kuvunja mkataba wowote uliokuwa nyuma ya hii familia na kutangaza kwamba huyu binti kaachana na jini wa familia rasmi, kwamba amekuwa huru. Na filamu hii inaishia hapa. Subscribe, like, comment. Karibu Swahilimaktaba, chimbo la wajanja.